So guys, with me there are some few questions ambazo nimeulizwa especially na wale wasichana ambao wako Saudi Arabia, wale wasichana ambao wako Kenya pia ambao nataka kuja Saudi Arabia. There are some few questions ambazo wameniuliza na nikaona si mbaya nikisoma moja baada ya moja ili tuweze kusaidiana tuone ni jinsi gani ambavyo watu watahusika, sio? So swali la kwanza nimeulizwa hivi: how many days niambie bosi wangu kuhusu tikiti ambayo nitarudi, especially those people ambao wanafaa kusafiri hii 2024 ili waende zao nyumbani kwa vacation, wameuliza hili swali most of them. Sasa nikaona kujibu moja baada ya moja, afadhali nikuje hapa. So guys, sina hiyo knowledge yote fully of it, but the little that I have I'm going to share with you. Aha. So how many days niambie bosi wangu kuhusu tikiti yangu kurudi? Mwanzo ngoja nikwambia kwamba once wewe contract yako ukiona kabisa kwamba inaisha mwezi fulani, it's better off 2 months before hata hiyo siku, miezi 2 kabla hiyo siku, mwambie bosi wako ya kwamba mimi siku fulani na siku fulani contract yangu itakuwa imeisha. Mjulishe tu, mkumbushe, kwa sababu wengine inaweza kuwa yajua, lakini akawa yapotezea tu mwenyewe, ama akawa hana ufahamu kabisa, ako na details zako zote nini na kila kitu ako nacho, lakini kwa akili yake hana. Ukija ukimwambia maybe a week before, anakwambia kwa nini hukuniambia siku zote hizo, mimi nilikuwa nimesahau. Sasa hii tikiti zimepanda, itabidi usubirie tena miezi kadhaa. Shona, atakuwa na sababu ya kukuweka wewe ukae pale na utakuwa wewe ndio una makosa kwa sababu haukumkumbusha. So ukiona it's the right time wewe kumwambia ni vizuri pia, na pia ukinyamazia, za kuwa labda nyamazia na target ya kwamba utaka kuongeza kwa sababu umepapenda pale mahali, na ikifikia ile siku ambayo faa kusafiri kesho kutwa, wapata tikiti yako mkononi hii hapa. Kwa sababu gani? Umenyamaza, hujamwambia. So ni vizuri umwambie miezi 2 kabla, ndio usikize ile kauli yako, in case kama atakukatalia ya kwamba usisafiri usirudi zako nyumbani, we utaanza process na mapema ya kulalamika kwa agent wako aliyekusafirisha ili aweze kuongea naye ama ofisi yako ile kusafirisha, ili uweze kuongea na huyo madam, ili once ikifika ile time uweze kusafiri salama. Swali lingine ni je, nisipolipwa end of service yangu itakuwaje KG? End of service nilikuja hapa nikasema kwamba ni zile pesa ambazo mwajiri wako sana sana anakulipa once ukishamaliza zile kazi, mbali na ule mshahara wako, lakini kuna pesa ambazo sana sana huwa ni 2 months salary, 2 months salary once ukishamaliza contract yako unafaa kulipe, ili ikuwe kama pesa yako ya vacation, ama inakuwa tunaita end of service amount, huwa ni lazima kulipe. Lakini endapo kama hatakuwa amekulipa, ndio tunakuja pale pale pakuwa kusema ni vizuri ukimuongelesha, ukimuuliza 2 months before, ili kama wamwona na dalili kwamba hataki kukulipa, upeane report haraka, ili angaliwe jinsi gani yule mtu aliyekusafirisha ama ofisi iliyokusafirisha itachukua hatua gani na yule mtu ambaye uko naye, yule bosi ambaye uko naye, kuliko kuwa unyamaze mpaka siku ya mwisho waaga bye bye, uona upewi chochote, ndo anze kuuliza who is my end month of salary, sijui end service nini na nini. Atajifanya tu labda hata pia hajui, labda kwenye contract iko. So ni vizuri mkianza hizo story before hata tikiti ikatwe ama before hata ile siku ambao wasafiri, ujue wasafiri lini, kwa sababu ni pesa ambayo ni haki yako, iko kwenye contract yako. Kama ulisoma vizuri contract iko. Kama kwenye contract hakuna, usiwaiuliza. Akikupa ni heri, asipokupa huwezi ng'ang'ana, kwa sababu kwenye contract haikuwa imeandikwa. Swali lingine la tatu ambalo limeulizwa sana na watu wengi, vipi nikikatiwa tikiti mbili na sitaki kurudi mahali pale pale? Aha. Vipi ukikatiwa tikiti mbili na hutaki kurudi ile sehemu ile ile ambayo uko? Hii swala ni swala la nyeti sana na swala muhimu sana ambalo watu hawafai kucheza blunder. Once kama hautaki kurudi kwa ile nyumba, kama wewe wafanya kazi Saudi Arabia ama Oman ama Iraq, kokote kule ambako wafanya kazi na contract yako inaelekea kuisha, lakini kabisa wazi hautaki kurudi kwa ile nyumba kwa sababu ya sababu zako ulizokuwa nazo wewe mwenyewe. Get to know there are two things. Ile nchi ambayo uko akikukatia tikiti mbili, kumaanisha ni uende ukakae vacation alafu urudi. Once akikukatia tikiti mbili, inamaanisha kwamba ile contract atafanya nini? Ataiextendisha in a way that visa yako itakuwa iko valid, itakuwa ile visa haijakuwa terminated, kumaanisha hata usiporudi na yule yule mwajiri yule, hauwezi ukarudi na mwajiri mwingine kwenye ile nchi ambayo umesafiri. Kwa sababu gani? Ile visa yako bado iko valid, na kama visa yako iko valid, hakuna venye utaweza kupata visa nyingine kabisa kwa mwajiri mwingine yoyote yule, not unless kama sahii uko Saudi Arabia ukatoe tikiti mbili, inamaanisha uende zako nyumbani. Kama hautaki kurudi, usafiri nchi nyingine tofauti na Saudi Arabia, lakini huwezi rudi Saudi Arabia mpaka ile contract yako iishe, of which itabidi uketi tena, kama ni Kenya, Uganda, Tanzania, uketi kwenu mpaka miaka 2 ifanye nini, iishe. Ikishaisha kumaanisha contract itakuwa ishaisha, sasa ndio utaweza tena kusafiri Saudi Arabia.
Not unless sasa upate job kwengine, either Qatar ama Iran ama Dubai ama nchi nyingine tofauti, UAE huko Oman, utasafiri. Lakini ile nchi ambayo kama mfano for example uko Qatar ama for example uko Oman, let's take example of Oman. Uko Oman sahii umekatwa tikiti mbili, hautaki kurudi Oman, lakini kwa sababu ulikuwa waogopa kumwambia ukatie tikiti moja, kwa sababu afikiria atakutesa, kama tunavyowashauri wengi ya kwamba ukimwambia mwanzo ya kwamba waenda na urudi na yeye bado ya kuhitaji, atakupeleka mbio. So it's better to keep quiet. Akikwambia rudi, mwambie narudi, ndo kuchukulia vizuri. Sasa akikukatia tikiti mbili, it's not advisable, lakini akikukatia tikiti mbili uenda zako nyumbani, lakini ujue kwa hiyo nchi ambayo umekatwa tikiti mbili hawezi rudi. Kwa sababu gani? Uko under contract ya mtu fulani. So kama ni kurudi, utarudi kwa yule yule pekee, na ikishaisha contract, kama ile contract ile ID ama ile mnahitaji hiyo visa yako ya miaka 2, mpaka ikishaisha, ikionekana kwamba imeisha na haujarudi, automatic itakuwa terminated, na hivyo basi utapata mwajiri mwingine ambaye anaweza kukuchukua pale. Swali lingine ambalo nimeulizwa, I think this is lady from this is guy, huyu ni mwanaume kutoka Qatar, ameuliza niko Qatar, kampuni niko Qatar na kampuni imenipa 30 days vacation. Je, naweza jiongezea masiku? Kwani siku 30 ni kidogo bro? Siku 30 si ni nyingi, mwezi mzima huo. Anyway, kampuni nyingi sana sana navyojua Qatar, kama umemaliza miaka 2 zinakupa 60 to 65 days uende vacation, na kama umemaliza more than 2 years ama umemaliza 3 years wanakupa 75 days uende. Kama umemaliza more than 3 and a half years wanakupata 90 days uende zako vacation. Possibility ya kwamba wewe uende nyumbani alafu uongeze ile vacation yako, it's there according to your company. Make sure that uko na ile email ya kampuni yako ama email ya HR. Atachana mambo ya supervisor, kazi yote ambayo unafanya hali wale ilivyo yote, email ya kampuni ama email ya HR wa kampuni yako. Fika zako nyumbani, tafuta sababu yoyote, hata kama ni ya kudanganya ambayo utadanganya, draft an email pale, uambie kwamba I need to extend certain days because of ABCD. Watumie email. Ukishatumia email, have the copy of that email, na kama ile tikiti ambayo amekukatia urudi, inabidi uiextendishe, na kama ni kuiextendisha itabidi ujilipie mwenyewe ile penalty ya ile tikiti. Kama umetumia tuseme labda Ethiopia Airlines, you have to call them so that you can pay for the other amount, kwa sababu kama unafaa kusafiri tarehe 10 na wewe unataka kusafiri tarehe 15, inamaanisha ile tikiti tarehe 10 itakuwa imekuwa expired. So lazima uwapigie ile airline yote ambayo umesafiri nayo, either ni Ethiopia Airlines, Qatar Airlines, Oman Airlines, Kenya Airlines, wapigie uambie kwamba I'm supposed to travel certain day but kwa sababu ya ABCD, hata kama ni za uongo, kwa sababu ya ABCD sitaweza, nitasafiri siku gani, siku gani, siku gani. Watakwambia you have to pay a certain amount ya penalty, pesa hii na hii, ili uweze kusafiri. Huwa hiyo penalty si expensive sana vile, unaweza lipa kama 7000 Kenyan shilling, ikizidi sana labda 15,000 Kenyan shilling. Early the better. Kama umefika, kama kesho ndo unafaa kusafiri alafu wapige simu leo, itakuwa expensive, lakini kama unafaa kusafiri wiki ijayo wapige simu leo, inakuwa cheap. Na free imeeleweka mpaka hapo. Swali lingine la kizushi limeulizwa hapa. Kuna jamaa ako Qatar ameniambia nimtumie 50,000 pesa za Kenya taslim anitafutie visa ya kuenda Qatar. KG, hiyo yawezekana kweli ama kisinirambe nijulishe tafadhali. Kuna kitu kimoja ambacho lazima tujue ya kwamba most of the people, sio watu ambao wako Qatar peke yake, lakini hata ambao wamesafiri kwenda uzunguni, kwenda wapi, kwenda wapi, wengi wao wanajifanya hao ni maagent. Yani once ukipanda ndege, ukisafiri, ukitoka nchini, ukifanya kazi kokote kule ambako unafanya kazi, unajiona wewe uko qualified to be an agent. Yani kwa sababu umepanda ndege, umeenda fanya kazi nje, wajiona wewe uko agent tayari, sasa hivi waweza jifanya wewe ni agent. That's why most of people ambao nakuja hapa, mimi nawaambia kwamba I'm not an agent but I can help you to give a good agent ambaye anaweza kukusaidia, agent mzuri ambaye anaweza kufanya wewe ukapata kazi yako vizuri. That's why huyu mtu ambaye ameuliza hili swali, kama ameambiwa na mtu ambaye yuko Qatar amtumie 50,000, akishamtumia zile 50,000 huyu jamaa atamtafutia visa. Mimi naweza nikakwambia hiyo ni red flag. That is a red flag first of all, kwa sababu that guy is not an agent. Huyo jamaa labda anafanya kazi tu za kawaida, na there's no assurance 100% ya kwamba atakutafutia visa, kwa sababu yeye mwenyewe alitafutiwa visa kwenda huko. Something kitu ambacho anaweza akakijaribia, akakutafutia agent, akamlipa yeye agent ili yeye abakiwe na kitu kidogo mfukoni, aseme pia ampata pesa kukusafirisha wewe. Lakini at the moment ambapo tunaongea mpaka saa hii, Kitu ninachokijua kulingana na wale maagent ambao naongea nao, ambao nawaamini, ambao wamesafirisha watu, hakuna agent ambaye anaweza safirisha mtu Qatar kazi yoyote ya nje na 50,000. 50,000 iko chini sana kulingana na ile moment ambayo tuko sahihi. So huyo wa kukwambia kwamba umtumie 50,000 ili akutafutie visa, hiyo ni red flag. Wewe enda zako Kenya roho safi, ndio ukatafute agent mzuri, register kwa hiyo agent, kama ni agent ambaye anataka registration, tafuta ile kazi ambayo wataka, kuwa na subra, kazi utapata, utasafiri uje ufanye kazi. So I think that's important points ama those are the important issues ambazo nimeulizwa na nimezijibu kwa uwezo ule ambao niko nao. Kama kuna mahali nimekosea, mtanisamea kwa sababu that's what I know and that's what is in my mind. So it is what it is, guys. Please make sure you subscribe, like and share the video. See you.